Tunaelekea hivyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu kumaliza mwaka 2020. Umekuwa ni mwaka wenye mambo mengi sana, wenye changamoto kubwa sana katika maisha ya kawaida, lakini pia katika upande wa burudani. Lakini pamoja na hivyo, wasanii waliendelea kutuburudisha na mambo yalikwenda vizuri kwa upande wa watu wengi sana. Karibu sana katika recap ya kuangalia mwaka ulikuwaje kwa mwaka huu 2020, lakini pia tukiangalia wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka huu 2020. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na jopo kama kawa, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Bana, inakuwaje wazee?
Shwari.
Poa kabisa, I say. Tuko fresh.
Au sio?
It's been a while hatujakutana kwenye roundup, nakumbuka, I mean
Yeah.
Yeah,
kwenye recap.
Kitambo.
kuna recap.
Yeah, kitambo sana.
Lakini uzuri ni kwamba mambo yalikuwa yanaenda kama kawaida, na leo tukienda kufanya recap ya mwisho kuangalia mwaka 2020 umekuwaje. Kwa kifupi sana Esco, kwa neno moja tu ukiambiwa uelezee mwaka wa 2020 utasema nini?
Yeah.
Neno moja tu yani.
Da, ulikuwa na mambo mengi sana.
Hamna, sio hivyo. Yani niambie kama jina la movie kwa mfano.
Ah, okay. Kizungumkuti.
Kizungumkuti.
Yeah.
Nice. Chris,
Chungu tamu.
chungu tamu.
Yeah.
Mimi niseme miyeyusho. Umekuwa ni mwaka wa tofauti sana, au sio?
Yeah.
Yeah.
Lakini kwenye burudani tulienda sawa kama kawaida. Unakumbuka kuna wakati ile corona ndo kila mmoja yani na wasiwasi nayo na shule zimefungwa na vitu kama hivyo. Unajua tulikuwa na wasiwasi mpaka hivi kweli msanii atakuja kwa ajili ya interview. Interview zilipungua kabisa.
Yeah, ilikuwa
Sana.
Ilikuwa ni kipindi kigumu mno.
noma sana. Sana. Nakumbuka kuna Chill na Sky moja alikuja Jinako hapa.
Afa akapigwa simu na mtu.
Alafu akapigwa simu na ilikuwa ni Jux eh? Akawa anamwambia habari kwamba bwana mambo sio mazuri ya corona.
Yeah, akamwambia kimeona.
Uliona mood ya Jinako ambavyo yes inavyobadilika huko ndani.
Kidogo airishe.
So ilikuwa
Eh,
Yeah.
noma sana.
Ilikuwa noma sana.
Yeah.
noma.
Na ilikuwa ukifungua website kama BBC, CNN, habari kubwa yani 99% kuhusu corona tu.
Yeah.
Of course kwa wenzetu bado sasa hivi kuna ile wanasema new variant sijui nini kirusi ambacho kina utofauti kidogo, ambacho kinaenea sana UK si wapi.
See. Mm.
Kwa wenzetu bado mambo
Nigeria pia.
Magumu kidogo.
magumu vile vile.
Yeah.
Mm.
Sisi tunashukuru kwamba we are back kama kawaida na Mungu amekuwa nasi kwa kipindi chote hicho. So tuangalie guys, waliofanya vizuri kwa mwaka huu 2020. Nishatumiwa DM nyingi sana. Nyie vipi?
Of course hali ni hiyo hiyo.
Yeah, zipo yeah.
Leteni list na nini?
Yeah, watu wengi wakitaka kufahamu at least tuje na takwimu za nani amefanya vizuri kwa mwaka 2020, kwa sababu unaelewa maisha yetu yametawaliwa sana na burudani.
Mm.
Entertainment imekuwa ni sehemu kubwa sana ya maisha yetu.
Yeah, sure.
So kiu ya mashabiki ni kubwa sana kutaka kufahamu maybe ni nani ambaye amefanya vizuri, kwa sababu hatuna takwimu bado, hatuna tuzo, hatuna chochote kile cha kupima wasanii wetu.
Yeah.
So sometimes wanahitaji wadau kama sisi hivi kukusanya maybe data ama details, at least tunawapa kile ambacho tumekiona kwa mitazamo yetu.
Yeah. Yeah, umesema tuzo ndio ilikuwa inatu fanya tunaumaliza mwaka tukijua nani alikuwa bora, si ndio?
Bora.
Yeah.
Yeah, sure.
Lakini sasa hakuna tuzo, tunajuaje? Kwa hiyo hii nadhani itasaidia sana.
Mm.
Na katika kuifanya hii hapa, ili kuondoa lawama na kuonekana labda tunampendelea mtu fulani, tumebidi twende na namba, au sio?
Yeah.
Na namba zenyewe wanasema numbers don't lie, numbers danganyi.
Yeah.
Na sehemu muhimu zaidi kwetu sisi ambapo tunaweza tukapata namba ambazo ni visible ni YouTube, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tumecompile hii kwa kuangalia nani ambaye wasanii waliofanya vizuri zaidi mwaka huu 2020, lakini kwa kupewa support zaidi na namba zao za views katika YouTube.
Yeah, sure.
Of course kuna Boomplay, kuna Apple, kuna wapi, lakini hizo hatuzioni sisi, wanaziona wao wenyewe wenye
Yeah.
Yeah.
nani zao. Lakini YouTube iko transparent, kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaona. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaangalia, ukakusanya data zako, ukajua nani ambaye amekusanya views nyingi zaidi. Lakini views ndio nguvu yenyewe na kuonekana kwamba umefanya vizuri.
Yeah, kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Yaani ni nadra sana kwamba mtu tu ametrend kwa sababu ama amepata views nyingi kwa sababu ya kitu kibaya.
Ndio maana msanii anapoachia nyimbo anakuwa anahimiza watu kwenda kuangalia ili apate namba kubwa ya watazamaji.
Yeah. Na mwenye nguvu anapata views nyingi, au sio?
Yeah, kabisa.
Sasa tumeweka vipengele vinne. Wasanii wa kiume waliofanya vizuri kwa upande wa Bongo Flava, waimbaji, alafu 2000, alafu waimbaji kwa upande wa kike, then wana hip hop. Hapa hatujatenganisha gender, kwa hiyo ni general. Alafu mwisho ni makundi, sababu kuna makundi pia, yapo si mengi lakini yapo.
Yeah.
Sasa niwaachie nyinyi mpira, tuanze na ipi kati ya wanawake na wanaume kwenye Bongo Flava?
I think ladies first, so tungeanza kwanza kwa hapa mashavu akina dada, I mean dada zetu.
Ladies first.
Nilijua tu.
Yeah. Ulijua nini sasa?
Tuendelee.
So tunaanza na ladies first, na naposema ladies first maana yake tunaanza na chini, tuna countdown,
Yeah.
Yeah.
au sio? Countdown maana yake unaanza na chini unaenda mpaka moja. Kwa hiyo tuna countdown. So hapa kuna bonus, kuna wengine wapo ambao kidogo views zao ni ziko chini sana, lakini kwa sababu wanawake si wengi wanaofanya muziki sasa hivi, inabidi wengine waingie tu, lakini kwa views ambazo sio nyingi sana.
Yeah, sure.
Yeah.
So namba 12 tunaanza na Mimi Mars. Mimi Mars ametoa track kama tatu hivi. Kuna moja inaitwa One Night ambayo alimshirikisha Kagwe Mungai, alafu akatoa Haina Maana, akaja kutoa Haina Maana tena ambayo ni kama acoustic hivi, alafu ni tatu. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2020 hizi ndo nyimbo pekee ambazo Mimi Mars amepata, na total views hadi tarehe 27 ni 251,000 au na zaidi ya hapo.
Yeah.
Yeah. So I think nitawapa nafasi kila mmoja aweze kuongea tukienda juu zaidi, au sio?
Yeah.
Kwa sababu la sivyo tutakesha hapa tukiongelea hawa, lakini kwa haraka haraka tu Mimi Mars mwaka huu kimuziki ndo hivyo, lakini naona amefanya vizuri zaidi kwenye mashavu ya influencers na nini.
Yeah. Yeah.
Umeona
Kabisa.
Kwa vitu vingi sana.
amepata mashavu mengi sana kipindi hiki,
Yeah.
Yeah, sure.
au sio? Then katika nafasi ya 11 Winnie ametoa ngoma inaitwa Mandingo, akapata akaja kutoa, amemshirikisha Aslay na jumla views zake ni 465,000. Tuliongea juzi hapa kwamba spidi yake ukilinganisha na alivyotoka Dubai baada ya kukaa miaka 4 inaridhisha sana.
Sana sana.
Yeah, sure.
Yeah.
Na kadri siku zinavyozidi kwenda, of course, naona kabisa fan base yake inazidi kuongezeka.
Unaona eh?
Yeah.
10 Hamisa Mobetto. Wengi wanaweza kusema labda kwa kutegemea angeingia humu, lakini wasanii wa kike ni wachache. Kwa hiyo mwenye nguvu akifanya vizuri anaingia kwenye hii. Ye ngoma pekee ambayo ameitoa mwaka huu 2020 ni Ginger Me, alimshirikisha Singer, na so far ina views 520,000 and more hapo.
Yeah.
Yeah. Huyu nadhani hatuwezi kumwacha kumwongelea. Kwa mwaka huu Chris, Hamisa Mobetto kimuziki umeona amekupa matumaini yoyote?
Maybe inaweza kusema alikuwa na mambo mengi sana ambayo yamefanya kidogo kama mziki akaupa ubavu wa kushoto hivi.
Yeah.
Nakumbuka hata kwenye interview ambayo nilikutana naye nilimuuliza vipi, kwa sababu unafahamu alikaa kimya sana hapa. Kuna miezi kadhaa ilikatika, kama sio miezi 9, karibia mwaka hajatoa kazi yoyote mpya. And then ikaja kutoka Jinja. Jinja imetoka, of course tumeona alichokifanya na nilimsifia, kuna baadhi ya vitu kafanya fanya vizuri mle, improvement kidogo imeonekana kutoka kwa Hamisa yule ambaye tulikuwa tunamfahamu kwenye zile nyimbo za nyuma alizozitoa mpaka kwenye Jinja, kuna mabadiliko, naona kuna progress ya ukuaji hapo. Kwa hiyo mimi binafsi amenipa matumaini kwa kuwa anaweza akafanya zaidi ama akaendelea kuiboresha zaidi talent yake kwenye masuala ya uimbaji, lakini kidogo naweza kusema alikuwa slow kukimbizana na competition iliyopo, kwa sababu unaona sasa hivi watu wanatoa ngoma back to back, watu wa kike wako busy kweli, wachache, lakini hawa wachache wanapambana kupush kazi zao na hawalazi kabisa damu. So maybe ana vitu vingi sana kwenye sahani yake, that's why ni ngumu ku maintain hii pace ya kwenda navyo vyote sawa, masuala ya sijui ya duka, biashara zake zingine, then muziki, namuelewa kwenye hilo. Kwa hiyo amenipa matumaini kwa maana ya kwamba naona kabisa maybe kazi inayofuata nitategemea kuona ukuaji kwenye masuala ya kuimba zaidi, kiufundi zaidi. Yes.
Esco, unaonaje pale ambapo msanii kama Hamisa Instagram ana followers milioni 7.1, Halafu wimbo huu umetoka Oktoba 14 na mpaka sasa hivi ana views hizo 500,000 na kama 20,000.
Yeah.
Unaonaje huo uwiano kati ya subscribers ama YouTube, nini, followers wa Instagram na views?
Followers, yeah. Imekuwa na maswali mengi sana na inashangaza kwa sababu kama uko na wafuasi zaidi ya milioni 1 Instagram ambao wanakufuatilia, tunategemea pia unapachia kazi huku YouTube, basi ile namba ya mashabiki ambao wanakufuata mitandaoni tuwaone YouTube.
Yeah.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini msanii hakuna uwiano, kwa sababu kwa Hamisa views yao 500,000 ni wadogo sana ukiangalia namba ya watu ambao wanamfuata Instagram.
Kidogo mno.
Kwa hiyo kuna mmoja akasema labda hana mashabiki ambao ni real. Umeona wengi labda wanakuja Instagram tu kwa vitu fulani, lakini kwenye kazi hawasupport. So sijajua kwa sababu gani, lakini kwa uwiano ni mdogo sana. Je, mashabiki wa Hamisa hawasupport sana mziki, wanataka kumuona Hamisa katika vitu vingine? Hapa hatujajua, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza akaja kwenye page yako kukufuatilia kwa kile ambacho anavutiwa kwako, cha kwako wewe, labda iwe ni mziki au unafanya biashara, anakuja kwa ajili ya biashara tu, kuja au kwa kuangalia nguo zako tu, au anakuja pengine kuona picha zako kali, kwa sababu unapotoa nyimbo alafu tunaona kabisa hata namba ya watazamaji ni chache kule YouTube, ukija Instagram kuna followers wengi. Unaona kabisa labda mashabiki wengi wa Hamisa ambao wanamsupport Instagram sio ambao wanasupport mziki wake hasa kule YouTube, kwa sababu ya uwiano wa namba ambao tunaona hapo.
Na ulichosema ni sahihi, na nakuja kwenye okay, what next? So what? Mara nyingi sana nikikaaga na nyinyi wanawaambia, na tushawahi kuongea kuhusiana na hii, nikasema kwamba Hamisa anapenda sana muziki, anapenda muziki na anaamini kwamba ni kitu sahihi kwake, lakini je, majibu anachokipata kutoka kwa mashabiki kinalingana na mapenzi yake?
Yeah.
And sometimes kushindwa sio kitu kibaya ama kujaribu kitu kingine.
Yeah.
And trust me, mimi sio mtu ambaye unaweza ukanikuta labda nina nyimbo za Hamisa kwenye simu yangu. I can't, kwa sababu mimi Hamisa namkubali zaidi kwenye upande mwingine.
Yeah.
Ni mrembo, so namuona zaidi akifanya vlogs, akifanya vitu ambavyo vinaendana na urembo wake. And kama akiligundua hilo mapema, au hata kama management yake ikigundua hilo mapema na bila kuoneana aibu ikasema music is not your thing, kwa sababu namba zinaongea, ni bora wangewekeza zaidi katika kuitumia account yake ya YouTube kutengeneza content ambayo inaendana na urembo wake. Wengi wanamfollow Instagram kwa sababu ni msichana mzuri, wanapenda picha zake, unaona, wana sometimes kwa sababu ya historia na uhusiano wake na Diamond, mashabiki wa Diamond kwa sababu amezaa na Diamond wanamfuatilia, lakini sio kimuziki. Kwa hiyo ni bora aligundue hili mapema kabla hajatumia pesa nyingi sana, kwa sababu singer ni mwanamuziki anayejua sana kuimba na ametengeneza hit sana kule Nigeria.
Yeah.
Sasa imagine ngoma kama hii ndani ya miezi hii kuanzia Oktoba mpaka sasa hivi haijapata hata views milioni 1, na Hamisa mwenye jina hili, hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba wengi hawamchukulii serious, au sio?
Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
Yeah, wengi hawamchukulii serious kwa sababu labda level ya uimbaji wake haiko katika kiwango ambacho mtu anaweza akamchukulia serious. Kwa mimi naona kwamba ni of course ana mipango ya kutoa EP na nini, kwa sababu ukirudi nyuma kama ni probation imepita muda mrefu sana, kwamba labda umepewa probation, tuone ngoma yako ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Yeah. Yeah.
Je, impact ikoje katika tangu utoe hizo nyimbo mpaka sasa hivi ikoje? Mimi naona hakuna impact yoyote. Kwa hiyo kuliko kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, bora tumwambie kwamba Hamisa kuna sehemu yake ambayo katika haya ya masuala ya content hajaichukulia serious. Trust me, mimi ningependa mno kumuona Hamisa. Kwa mfano hivi juzi amekwenda Uturuki, sometimes anakwenda Nigeria. Ningependa kuona alichokifanya kule,
Coverage ya safari nzima.
Yeah, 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 yeah.
amejirekodi coverage ya safari nzima, hey guys, nimefika hapa nini, ama leo nina party, leo nimekwenda hapa hivi na hivi.
Yeah.
Ningependa kuangalia hiyo kwa sababu anapendeza zaidi katika engo hiyo, lakini kwenye uimbaji
Yeah.
Kuliko kumwonea aibu nitakuwa tunampoteza. Ningependa kusema kwamba nadhani itachukua muda mrefu sana ama haitawezekana kabisa kwa watu kuja kuelewa kwamba Hamisa ni mwanamuziki na wakawa wanamchukulia serious kama wasanii wengine.
Yeah.
For real, for real, for real.
Au sio?
Na kitu kingine ambacho kidogo kilinishangaza, unajua kwa nguvu ya Hamisa Mobetto, ngoma nyingi ambazo amekuwa akitoa zimekuwa zikifanya vizuri, zina trend na nini.
Yeah.
Unaona? Jinja haijaingia trending tangu imetoka. Mpaka imekuja imepoa na nini.
Kwangu ndio ngoma kali zaidi walau.
Yeah.
Na ndio maana nimesema ni at least amejaribu kidogo kidogo kuonesha kwamba kuna ukuaji kwenye masuala ya kuimba na nini. At least maybe kwa sababu alikutana na mafundi singer, of course tunaelewa uwezo wake, na watu ambao walikuwa nyuma katika hii project walimsaidia vizuri sana. Lakini narudi pale pale kwamba maybe ana vitu vingi sana ambavyo kwa ninavyoona concentration yake kwenye muziki haiko kubwa hivyo, unaona. So maybe anafanya for fun, hajali atapata hasara ama ataleta faida. Lakini kama unavyosema, nadhani kuna upande mwingine ambao of course tumekuwa tukiongea hata kwenye mazingira ya kawaida kwamba tunamuona Hamisa akiamua kuitumia hiyo nafasi ata shine sana, kwa sababu kama unavyosema kuna watu wengi sana wanataka kufahamu Hamisa leo ameamkaje, amekula nini, anafanya nini.
Yeah.
Ni vitu ambavyo mashabiki zake wengi sana wanakutata huku wanamfollow Instagram, wanatamani kujua. Na hapa sasa ndo ata connect vizuri hii audience ya Instagram na YouTube,
YouTube,
Yeah.
kwa sababu ukiangalia utofauti uliopo kwa namba anazopata YouTube na followers wake wa Instagram, unaona kabisa ni mzani ambao umepishana sana.
yeah. Haulingani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo naona kabisa mfano mzuri wa Masepetu, naona show yake inayofanya vizuri ile Cook with Wema Sepetu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu at least mtu anapata okay, Wema anajua kupika na story nyingi anazozipiga pale, wanamfahamu Wema sio kwa vitu vingine.
Yeah.
So nafikiri pengine kwa ushauri ambao umeutoa ni mzuri sana, na huku naona kuna impact kubwa zaidi kuliko kuendelea kwenye huu muziki ambao of course naamini maybe anaweza kaja kutu prove wrong baadaye akafanya ngoma ikawa nzuri, inawezekana, lakini itachukua muda vile vile, na yeye mwenyewe naangalia kwa mambo mengi alionayo ni ngumu kukimbizana na ku maintain hii, afanye muziki mzuri na kwa wakati pia.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na labda mfano mzuri ambao angependa kujifunza kwake na wengine walio karibu naye, wamwangalie Kylie Jenner anavyofanya kwenye YouTube. Kwa mfano juzi alikuwa anapika na mwanaye Stormi.
Yeah.
Ile video imetazamwa sijui sasa hivi na views milioni ngapi huko. Imagine Hamisa angekuwa anatengeneza video zake mwenyewe, labda sometimes na kina Fancy na Dylan, vyovyote vile, alafu views, alafu video ziwe ndefu.
Dylan.
Mm-hmm.
I think YouTube ingemlipa sana.
Sana sana.
Ingepiga sana hela.
Yeah.
Yeah, piga sana hela.
Unajua yeye anaweza kaona kama ni issue ni ngumu sana, lakini ni issue rahisi kama akiachia watu wafanye hiyo kazi.
Yeah.
Just to ajili production ambayo bwana wewe kila sehemu nifuate.
Yeah. Mtu mmoja na kamera na laptop yake amfuate kila sehemu. Yeah.
Mimi nataka nione tu mambo yanaenda huko. As long as akipandi kitu kibaya, chuja ili baya ili zuri, peleka.
Yeah.
Yeah, relax. Huyo mtu sidhani kama anashindwa kumlipa huyo mtu kwa mwezi Hamisa.
Atashangaa sana.
Alafu ni rahisi sana.
Hawezi shinda.
Anaweza. Kwa hiyo yeye ataona hiyo impact kama ataamua kufanya hiyo. Inawezekana pengine hana mawazo ama nadhani ni kitu kigumu sana, sijui ana mtazamo gani, lakini ni swala tu la kumwajiri mtu mmoja tu, anatosha kurani hicho kitu chote na kikafanikiwa.
Yeah. Okay. Sawa, kwa sababu tuna list ndefu hapa tuendelee. Namba 9, Ruby.
Yeah.
Ruby ametoa wimbo mmoja tu mwaka huu. Na wenyewe naweza kusema sio official sana kwa sababu ni kama cover ya ngoma ya Christian Bella, Yako Wapi Mapenzi.
Yeah.
Ina views 526,000. Unaona? So kwake yeye kwa video moja tu na ndo ameingia hapa, kama angekuwa na video nyingi na Ruby unamfahamu, nadhani angefanya vizuri zaidi.
Ingekuwa ni for real.
I think mwaka 2021 nimekishaona teaser ya nyimbo nadhani inakuja.
Yeah.
Yeah.
I think 21 atakuwa na mwaka wake.
Chukua mwaka wake. Yeah.
Yeah. Mwaka huu ame maintain, amepata show kubwa kubwa za wasanii wa Nigeria pale Next Door walipokuwa wanakuja, alikuwa na Cut and Raise wale wasanii wa mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo ule ubora wake bado upo, lakini kwa maana ya material mapya mwaka huu hajafanya sana.
Mhm.
Yeah, kabisa.
Yeah. Alafu namba 8, Karen. Karen amefanya vizuri kupitia wimbo ambao ameshirikiana na Meja Kunta, Sina, na kuna ngoma zingine kama aliyomshirikisha Domokaya Kitoroli, alafu kuna nyingine inaitwa Mapendo.
Yeah.
So jumla Malkia Karen ana views 785,000. Alafu namba 7 Lina aliachia ngoma inaitwa Pepea, alafu Akaja kuachia ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi akimshirikisha Dogo Janja, Kilegeze, na jumla ana views 826,000. I think ni vyema kama tukaongelea mabadiliko makubwa ambayo tumeyaona kwa Lina, yule ambaye nyimbo zake zilikuwa za kistaarabu sana, na hii ya sasa hivi ambayo Kilegeze, umeona video inavyokwenda.
Kwa Lina, yeah. Yeah, ile unajua hata video yake inamvutia mtu kutazama. Dogo Janja mule ndani amejiachia sana. Lina pia, kwa hiyo naona kabisa kwa wote kama kazi waliikamia. Juzi Dogo Janja tunaongea naye kwenye uzinduzi wa albamu ya Darasa, akazungumzia hii ngoma Kilegeze, ngoma ambayo kwake yeye pia unaona kabisa alijisikia raha kufanya kazi na Lina. Kwa hiyo nafikiri nguvu za wote wawili, Lina, Dogo Janja, kukamia ngoma, kujiachia kwenye video imepelekea pia kuipa thamani nyimbo, hata maudhui pia. Nyimbo za mapenzi watu wengi wanapenda sana. Kwa hiyo wamefanikiwa katika hilo kwa wote wawili. Yeah.
Nafikiri kilichotokea kwenye Kilegeze ya Lina kina prove ile kauli ya Fid Q kwamba keki ni kubwa ya muziki, kila mtu ana nafasi yake. Unajua kuna watu bado hawaamini hilo, wanaamini kwamba pengine wasanii fulani labda wakifanya kazi ndio zinaweza zikaenda. Hakuna wasanii wengine ambao wanaweza kufanya kazi na zikaenda. Mimi ninachokiamini na ndio kimekuwa kinatokea kwamba ukiwa na kazi nzuri itafanya vizuri sana. Kiukweli Kilegeze ni bonge moja ya ngoma. Nakumbuka siku ya kwanza naisikiliza nikasema kuanzia beat yeye mwenyewe Lina ambavyo ameimba, Dogo Janja alivyoingia, unaona kabisa ni muziki ambao unasikilizika, unachezeka.
Yeah, kali.
So nafikiri kuna ile dhana ya wasanii kujiamini sana wao wenyewe kwamba wanatosha kwenye kila kitu. Tunamzungumziaga Nandy hapa, of course najua tutakuja kumzungumza mbele kwamba yeye ameshakubali kwamba mimi nitawekeza tu sauti, mtaji wangu ni sauti, watu waandike, wanipatie madini yao, tunaenda mbele. Unanipata vizuri? So naamini kama wasanii wengine wataruhusu hiyo kitu, tutategemea kuona kazi kali nyingi sana, kwa sababu kwa mtu kama Lina ambaye unafahamu miaka hivi karibuni amekuwa sio mfanyaji, hajafanya sana vizuri, unaona. Na kuna muda watu wakaanza kumsahau kama yupo hayupo, yani yupo kama hayupo.
Waliweza kumsahau, yeah.
So Kilegeze imemrudisha na naweza kusema anaufunga mwaka vizuri sana. Natamani kusikia kama nitapata nafasi maybe kuongea naye nani alikuwa nyuma kwa maana ya uandishi na vitu vingine kama hivyo wa project nzima. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwamba mwaka huu kwake umeisha vizuri.
Na kingine ambacho labda Kilegeze imemuonesha ni kwamba autumie uzuri wake vizuri kwenye video, kwa sababu hiyo ndio asset ambayo itavutia zaidi biashara yake ya muziki.
Yeah.
Yeah, sure.
Mwanzoni alikuwa of course zipo, lakini kutumia vizuri urembo wake alikuwa hautumia, anajibana
Wanajibana bana sana.
Like decent sana.
sana.
Najibana sana.
Lakini umeona alivyokuwa nasty kidogo kwenye
Yeah.
Yeah.
Kilegeze, ndio maana views ziko hivyo.
Sure.
Yeah, kwa hiyo atumie hilo. Track, nafasi nyingine, nafasi ya 6, Lulu Diva. Lulu Diva ameachia ngoma inaitwa Naogopa akimshirikisha Mr Blue mwanzoni kabisa Januari. Akaja kufanya ni collabo na Celia. Yule ni wapi, Gabon eh?
Yule Mgaboni, yeah.
Gabon, yeah.
Yeah, Shoke. Alafu akamshirikisha Eddy Kenzo kwenye Come Again. Akaja kufanya na Fid Q kwenye Gugu Gaga. Alafu sasa hivi ana wimbo unaitwa Hauna Maajabu. Na jumla kabisa ya views zake ni milioni 1.1. Mwaka huu Diva amekwenda hard sana kwa sababu ameachia pia EP yake ya Foursome. Unaona, kwa hiyo yuko serious.
Yeah. Na mimi katika hizo ngoma, ngoma ya mwisho Hauna Maajabu nimeipenda sana. Ni bonge moja la ngoma. Wakati anatisi kwamba anaitoa, na alipokuja kuitoa, nilipoisikiliza ilinipa maana nyingi sana. Tulikuwa tunasema pia hata club wanasema kwamba nyimbo zetu labda hazichezeki, aina ya mdundo ambao pengine wanatengeneza wasanii wetu hapa nyumbani ni kawaida sana, lakini ukisikiliza Hauna Maajabu inakufanya na kupa vibe muda wote. Umeona, kuanzia video jinsi ilivyo, beat ilivyopigwa, aina ya mashairi, nyimbo nyepesi ambayo watu wakisikiliza ikuumizi kichwa, unaelewa kirahisi. Kwa hiyo kwangu mimi Hauna Maajabu ni nyimbo yangu bora kwa mwaka huu kwa Lulu Diva. Nimeielewa sana.
Okay.
Yeah.
Nafikiri Lulu Diva ni miongoni mwa wasanii wabishi kwenye hii industry wa kike. Anapambana sana. Kuna muda watu hawamuelewi kama ni msanii ambaye yuko serious. Nakutana hata na hizo comments na yeye mwenyewe kuna muda huwa anazijibu. Yaani kuna watu mpaka leo bado haoni kama anatosha hivi kuwa kwenye muziki Lulu Diva.
Yeah.
Lakini amekuwa anajaribu kila siku kuwa prove wrong kwamba mnachofikiria sio, mimi niko serious na hii business. Nakumbuka kuna kipindi alikuja kwenye Chill na Sky, Before ya kwanza kurecord, kipindi kile ilikuwa ni before ilikuwa ni Soga, yes.
Soga.
Yeah.
Soga, soga, soga.
Yeah, alikuja kwenye Soga. Akawa amekaa anawasiliana, anakutana anampigia sijui DJ wa club gani, bwana analeta ngoma yangu na nini. Yeye mwenyewe ameingia front, anaenda anasambaza ngoma zake. So sio tu kwamba yuko serious kwa maisha ambayo yanaonekana, lakini hata behind unaona the way ambavyo anapambana sana kuhakikisha kwamba anapush kazi zake ziende mbele. Na amekuwa ni mtu wa kujilipua sana. Mfano mzuri tu kuita EP yake Foursome ilikuwa controversial kidogo. Watu wakawa wanajiuliza Foursome tena anataka kutumaanisha nini tena Lodiva, vitu gani anataka kuleta? Nakumbuka mpaka akatengeneza video yeye na Masepetu wana promote hiyo si Foursome na nini. Lakini mwisho wa siku ni kutaka tu create ile attention. Anaenda na flow vile ambavyo pengine watu ambavyo wamekuwa wakitengeneza hizo kujaribu kusikilizwa, kupewa hiyo attention na vitu vingine. Kwa hiyo namuona ni msanii ambaye miaka ya hivi karibuni huko mbele, kadri siku zinavyozidi kwenda, atakuja kupata nafasi kubwa sana, maybe hata fanbase yake kukua mara mbili ya ilivyo, kutokana na kwamba kwanza hajali haya ambayo amekuwa akizungumzwa, watu kumchukulia poa. Naweza kusema ni miongoni mwa wasanii ambao wako underrated. Hiyo ni kabisa from kutoka kwenye moyo wangu naiona hiyo kwamba wanachukuliwa poa na baadhi ya watu. Unajua kina dada wengi sasa hivi wamewekwa katika kundi fulani kwamba huyu ni slay queen tu, huyu mdangaji tu, unajua hizo.
Hey.
So naona kabisa huko miaka ya mbele atakuja ku prove what wrong, kwa sababu amekuwa anafanya kazi serious na unaona the way ambavyo anawekeza sana.
Yeah.
Umetaja ngoma ya mwisho hii ambayo ameifanya, Hauna Maajabu, ni ngoma kali. You can see kwamba kuna vingi sana mle ndani ambavyo vitafanya watu waimbe, watu wasikilize, wa enjoy kusikiliza, au sio? So kwangu mimi naweza kusema kwamba nataka kumuona akiendelea kwenye hii speed hivi hivi bila kuchoka. Pengine mengi makubwa atafunguka kwa mbele.
Namba 5, Shilole ametoa ngoma tatu mwaka huu, Pindua Meza, akaachia Viuno akimshirikisha Jinako, na sasa hivi ana ngoma mpya inaitwa My Photo akimshirikisha Baba Levo. Views jumla ni milioni 1.13. Shilole amefanikiwa zaidi kwa upande wa ujasiriamali mwaka huu, lakini pia pamoja na hivyo muziki haachi.
Yeah. Unajua mziki upo kwenye damu.
Yeah.
Naweza kuwa busy na biashara nyingine, lakini mwisho wa siku biashara ya mziki inakuwepo tu. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya mziki bila kuwa na stress. Yaani akijisikia tu na niachie ngoma mwezi ujao, yani haimuumizi kichwa.
Yeah.
Ndio maana unamuona kabisa yupo, lakini ukiongea naye ukimuona yani ana mawazo sana labda mziki umuumize kichwa. So anafanya kazi akiwa ame relax, hana mawazo, na ndio maana pia anakuwa anafanikiwa.
Na kitu kingine ambacho naweza kusema Shilole amejitahidi sana ni kuhakikisha kwamba hautegemei tu muziki peke yake. Amekuwa analizungumza hilo mara nyingi sana kwamba alishaanza kutengeneza mizizi huko pembeni ambayo itampa hela no matter anafanya muziki ama hafanyi, au sio?
Yeah.
Ndio maana kazi zake nyingi, unajua sometimes unaofanya vitu umerelax, huna mawazo ya kwamba nitapata wapi hela ya video, nitapata wapi hela ya kurecord. Una deliver vitu vizuri, unaleta vitu vizuri. Na ngoma zake mwenyewe unajua, kwanza Shilole ana confidence sana. Yaani anajiamini kwamba kuna kipindi akawa anasema nikirudi hii game ni ya kwangu, inakuja kuwanyamazisha nyie wote. Nimewapa time, unaona bado hamfanyi vitu vya kweli. So unaona kwamba hata mashavu yamekuwa yanatokea kutokana na yeye mwenyewe ambavyo anajiposition, anavyojiweka, mambo yake. Kwa hiyo kuna muda mwingine nyimbo zake zinaenda tu, uelewe utakuta wimbo unaenda kwa sababu ni Shilole.
Yeah.
Watu wote tunamfahamu Shilole alivyo, vituko tuko vyake na vitu vingine. So naweza kusema yeye tu kwake anachokitegemea sio muziki. Yaani ukisikiliza ngoma ya Shilole huoni muziki tu peke yake, unaona vitu vingi. Ukatuni katuni wake ambao anaofanya, lakini content wise unaona kabisa kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya pengine mashabiki waendelee kuwa karibu na yeye kumfuatilia.
Yeah.
Na ndio maana hata hizo namba hiyo ya views ambayo ameipata hapo imekuja kwa sababu nyingi, sio tu kwa mashairi ama melodies ama vitu vingine. Watu wana enjoy kumuona Shilole.
Alafu kuwa busy na biashara kama inamvua lile gamba la kwamba ni mwanamuziki. Unajua kuna mashabiki mwisho wa siku watakuwa wanamchukulia biashara sana. Mziki kama vile wanamvua lile gamba la kwa huyu ni msanii pengine hivyo kwa sababu ya business na biashara zake.
Yeah. Na kwa upande wa maisha binafsi mwaka huu mashallah, pamoja kwamba ndoa ilivunjika na Uchebe, lakini amekutana na soulmate wake bwana Romy 3D, mapenzi kama yote.
Yeah.
Kwa hiyo yuko happy sana.
Sana sana.
Yeah.
Then namba 4, Maua Sama. Maua Sama ameachia Nioneshe mwanzoni mwezi wa 4, akaachia Can Dance ambayo ni Septemba 23, na jumla hizi zimempa views milioni 1.7.
Hongera sana kwake kwa sababu Maua Sama ni miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana kutoka Tanzania.
Yeah.
Ila kuna siku tukawa tunasema maybe hajajua jinsi gani, alikuwa hajajua jinsi gani ya kukitumia kipaji chake, kwa sababu kuna baadhi ya ngoma nyingi tulikuwa tunazisikia, unaona hii ngoma kali, kwa nini haifanye vizuri? Inaonekana kwa sababu alikuwa hafanyi muziki ambao walaji wanaupenda ama wanautamani. Alikuja kugundua hilo baada ya kutoa ngoma yake Yokote, unaona alifanya vizuri, na anasema kipindi anatoa Yokote ndio alikuwa kama amesha give up hivi, anataka kuacha muziki wenyewe, afanye mambo mengine. Lakini Yokote kaja kumuonesha okay, pita njia hii, huku ndo tutakamata watu wengi. So toka hapo hiyo flow amekuwa anaenda nayo, na ndio maana unakuta hata Can Dance ni ngoma ambayo inafanya vizuri, imepokelewa kwa sababu tayari ashajua ana talent kubwa sana ambayo anaweza kafanya muziki wa aina yoyote ile, lakini huu ndio ambao walaji wake ama walaji wa Bongo Flava wanaupenda. So nimemkubali na nimependa kwenye hiyo transformation ya mabadiliko ambayo ameyafanya kutoka kwenye ule muziki ambao pengine alikuwa comfortable zaidi kuufanya kwenda kwenye muziki wa kibiashara zaidi. So kwangu mimi naona ana deserve pia, na pengine alistahili kupata zaidi ya hiyo.
Okay.
Yeah.
Tatu tuna Queen Darleen. Queen Darleen ameachia track moja tu mwaka huu ambayo alimshirikisha Lava Lava, Bachelor. Alitoa April 1 na views so far ni milioni 2.6. Na sasa hivi ni mama mpya tena, Mama Balkis.
Yeah.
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 Kidogo majukumu yanaongezeka sasa.
Majukumu yanaongezeka, lakini nadhani alidedicate zaidi kwa mwaka huu kwa ajili ya familia na ndoa.
Yeah. Yeah, ni kweli. Sababu pia kuachia ngoma moja tu. Nafikiri sababu kubwa pia.
So shout out kwake pia kuingia kwenye orodha hii. Tunaenda kwenye top 2 sasa. Namba 2 Nandy. Nandy ameachia na nusu mwanzoni mwanzoni kabisa Februari 28, akaja akaachia Acha Lizame akimshirikisha Harmonize. Juni 12 amekuja kuachia Dumi akimshirikisha Bill Nass, akaachia Dozi, na kisha sasa hivi ana wimbo wake akiwa amemshirikisha Alikiba Nibakishie. So jumla views ni milioni 15.7.
Sio mchezo.
Yeah.
Nandy mbishi.
Namba kubwa sana.
Nandy ni mbishi, yani ni mbishi.
Mbishi sana.
Ni miongoni mwa wasanii ambao unajua watu wanasema kuna wasanii fulani wanajituma sana yani. Yani kuna msanii ukimkuta yani halali. Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao hawalali. Juzi kwenye uzinduzi wa albamu ya Darasa alisema baada hapo usiku wanasafiri.
Wanakula flight wanakwenda Moshi.
Moshi.
Yani 7 kwenda saa 8.
Ilikuwa 7 na 7 ile. Yeah.
Umeona watu ambao yani hawalali. Nandy ni mtu ambaye halali, anajituma sana. Kwa hiyo ndio maana kwa hizo namba ambazo anapata anastahili, kwa sababu unajua unapojituma unapewa. Yaani unasema ukifanya kazi unapata ambacho unastahili. Kwa hiyo kwa Nandy kwa kweli kwa kazi yake ambayo anaifanya anastahili vile ambacho anakipata. Ni mimi kwangu mimi kiukweli ukiniambia kwa mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12 msanii ambaye ana ngoma kali Nandy kwa namba moja kwangu mimi.
Okay.
Yaani ana ngoma ambayo ukisikiliza sema hii ngoma kali.
Hatari.
Yaani imeandikwa na nyimbo imeimbwa. Nandy kwa mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12. Yaani ameua sana, ana ngoma kali, sio mchezo.
Yeah.
Nitamzungumzia katika maeneo machache. Jambo la kwanza, consistency ni ule kuendelea kufanya bila kuacha, sio? Amekuwa ni mtu wa hivyo kwamba akishatoa kazi hawapi time sana mashabiki kusubiri Nandy atarudi tena lini, analeta kazi nyingine mpya, hacheleweshi kwenye hilo. Jambo la pili, amekuwa ni mzuri sana tangu nimemjua Nandy, sijawahi kusema wimbo huu no, wimbo huu bwana sijauelewa.
Atoe boko.
Amekuwa anatengeneza hits back to back, kitu ambacho sio rahisi sana kukifanya kwa msanii, kwa sababu sometimes unaamka na mood mbaya, unaweza kaandika ngoma ambayo of course ikaenda tu ikawa ngoma ya kawaida, lakini asilimia kubwa maybe unaweza kaona ameshuka kidogo sana, lakini ngoma zake zote zinafanya vizuri kwa sababu amekuwa anatengeneza mziki ambao ni mtamu kila siku, anawapa mashabiki zake kitu kizuri. Na siri kubwa nilizungumza mwanzoni hapa kwamba hajaifunga ama hajaiamini sana akili yake kwamba inatosha kufanya yeye aweze kuwaburudisha mashabiki zake, na ndio maana ngoma zake zote Nandy haandiki, anaandikiwa, na amekuwa akibadilisha. Kuna waandishi wengine anawatumia wale wale, lakini mara nyingi unaona anabadilisha producer, mwandishi na nini. Kwa hiyo kuchukua mawazo ya watu wengi, amejikuta na mtaji mkubwa sana wa kuwa na uwezo wa kuleta hits back to back kila mara anavyoleta ngoma ni kali. Lakini vile vile hata selection ya collab zake, watu ambao anawashirikisha wamekuwa na impact sana.
Yeah.
Mwaka huu amefanya kazi na Harmonize, tunaelewa pa Harmonize ilivyo. Kwa hiyo you can see kwamba anachota mashabiki wake kwanza na mashabiki wa Harmonize, lazima ngoma itende tangaliwa. Amefanya kazi na Alikiba, collab kubwa sana, Kwa hiyo amekuwa kwanza ni mzuri wa kuangalia katika hiyo engo ya kuona ni nani ambaye anaweza kumshirikisha, nani ambaye atakuwa na impact. Na kwake yeye naweza kusema amekuwa ni mjanja kwa kuangalia mtu ambaye ananiongezea, sio tuna share tunagawana ama mimi nampunguzia. Unajua kuna zile collab unaona kabisa hii nimemshirikisha huyu maybe kwa sababu nimetaka ladha mpya, uwezo wake na nini, lakini kwenye nguvu ya fan base ama impact naona kabisa mimi ndo namuongeza. Ila yeye amekuwa ni mjanja. Ukiangalia ameongezewa kitu na Harmonize, ameongezewa kitu na Alikiba. Kwa hiyo ujanja huo na kuweza kumaintain hiyo kitu kimemfanya Nandy mpaka leo tunamzungumza na zaidi ya hiyo milioni 15 namba ya views kwa mwaka 2020, lakini ametoa mawe matupu mwaka huu na bado inaonekana tena. Juzi naona na teaser anasema vipi, mnataka tufunge tena tuongeze nyingine ya kufungia mwaka ama ni nini?
Ana hasira sana.
Kwa hiyo it's crazy. Lakini pia amekuwa ni mzuri wa kucreate matukio ambayo anafanya asikauke kwenye midomo ya watu. Aliandika ile kitu kwamba sijui ya Billnass barua yake amepata taarifa imepokelewa ukweni. Nimefanya naye interview akasema ule ni mstari wa ngoma tu, mimi sikumaanisha. Lakini watu ambao sasa tulianza kuiona kwamba okay, stories zikawa kweli, Billnass kapeleka barua, zikaanza kutrend barua fake mtandaoni, tayari Nandy yupo kwenye spotlight anazungumzwa. Yani huwezi ukamkosa Nandy kwa mwezi, kwa wiki katika story yoyote ile, either muziki au mambo mengine binafsi. Kwa hiyo hilo naweza kusema amefaulu sana, ndio maana linamfanya aendelee kuwa pale vizuri na ni miongoni mwa wasanii ambao tunasema wapo kwenye kilele cha Bongo Flava upande wa ukeni huko.
Mi nimpe sifa pia Nandy kwa, unajua sasa hivi kuna block tatu za Bongo Flava ambazo zina power kweli kweli na ndio zimejaa mapovu. Block ya Diamond na WCB, block ya Harmonize na Konde Gang, alafu Alikiba na Kings Music. Hizi ni block tatu zenye power kweli kweli kwa Tanzania. Lakini Nandy amefanikiwa kwenda kwa kufatana tu kwa ukaribu sana power ile ambayo kwa maana ya views, kwa maana ya kutengeneza hits, biashara yake pia kwa maana ya shows, kulinganisha na karibu kidogo na hizi blocks. Sio kwa ukaribu sana, lakini unaona kwamba kwa sababu kwanza ni she's a lady, ameweza kupambana hivyo.
Yeah, sure.
Amekuwa akifanya vitu vyake mwenyewe. Kwa mfano kama mwaka huu tumeona ameanzia ile battle la ma DJ, akichukua ma DJ mbalimbali, amekwenda Mwanza, si Dodoma, si wapi, Arusha, kitu amekifanya mwenyewe kwa kushirikiana na watu. Endorsement deals, umeona na endorsement kibao, biashara, Nandy Bridal,
Right.
Yeah.
unaona yani ni Mchaga kweli kweli, ni Mpare yeye, lakini ni wale wale
Mpare.
Pare.
wanaopenda wana sifa nzuri ya uchakarikaji, si ndio?
Wale wale, wale wale.
Kaskazini, yeah.
Kaskazini moja hiyo, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo she's very aggressive na anaonekana ana njaa, na sioni Nandy akichuja very soon, kwa fact ambayo pia umeisema wewe, na siku zote watu tunazungumza kwamba ni ngumu sana kuja kumzoea Nandy kwa sababu hatumii akili yake sana katika kuandika.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Yeah.
Yeah.
Ye anajua amepewa sauti nzuri na hata background yake ya alikoanzia mashindano ya kuimba cover nyimbo za watu.
Yeah.
Kwa hiyo yuko vizuri sana, ukimpa wimbo anauimba vizuri na zaidi na wewe anakufunika. Na ukiangalia nyimbo zake hafananishi. Kwa hiyo namuona akiendelea kuwepo akifanya muziki kwa kipindi kirefu sana. Naelewa jinsi ambavyo ameielewa pia biashara ya muziki, unaona. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2020 Nandy kafanya kazi nzuri mno, and
Sana.
Sana sana.
wanawake wengine walioko nyuma think ni mtu wa kumwangalia vizuri nyendo zake na akuinspire hata kama
Sana.
Yeah.
umekuwepo kabla yake.
Yeah.
Tuende katika nafasi ya kwanza, drum rolls and ladies and gentlemen, msanii wa kike aliyefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu 2020, si kwa maneno yetu, numbers and numbers don't lie, Zuchu.
Numbers don't lie. Yeah. Yeah, of course. She deserves this. She deserves this.
Huyu ni mtambo wa views.
Anastahili. Yeah.
So nikusomee kila ambacho amekifanya kwa mwaka huu 2020. Zuchu ameachia Wana, hii ndio ilikuwa ni track yake ya kwanza kabisa kumtambulisha kupitia ile EP yake ya Zuchu. Akaachia Kwaru kutoka kwenye hiyo EP, Hakuna Kulala kwenye EP hiyo, Raha, akaachia Nisamehe, akamshirikisha mamake Khadija Kopa kwenye Mauzauza, akamshirikisha Diamond Platnumz kwenye Cheche, akamshirikisha Diamond tena kwenye Litawachoma, halafu akamshirikisha Joy Boy kwenye Nobody. Well, wakati naongea hapa Hivi kwa sababu kigezo kingine ambacho hatukitaja mwanzoni nilisahau ni kwamba hizi views tunazoziweka ni za official videos.
Yeah.
Yeah, kuna wengine wameachia nyimbo audio, so hizo hatuzihesabu kwa sababu tungesema tuziweke hizo, kuna watu wameachia maalbum.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ingekuwa kidogo imechanga mambo mengi.
Yeah.
Kwa hiyo tuna deal na views za official videos only.
Yeah.
Sasa wakati naongea hapa nimekumbuka kuna wimbo nimeusahau, so inabidi tujikumbushe hapa kama ilifanyika video. Ile ngoma aliyofanya na Mbosso
Hapana, haina video.
Haikufanyika.
hana video.
Haina
Haina video.
Okay, so niko sahihi.
video, haina video. Yeah.
Well, sasa kwa hizi nyimbo zote kwa ujumla, Zuchu amepata views milioni 6, milioni 66.8.
Not a joke.
Du. I say, unajua tangu Zuchu anatoka mpaka leo hii,
Sio mchezo.
Yeah.
mimi na sisi hapa wote watatu tumemzungumza sana, kwa sababu imekuwa ni kila siku ni msanii ambaye anaweka historia kwenye mziki wake, mara kafanya hili, kafikisha hiki, kafanya hiki.
Yeah.
Yani kama kumzungumza Zuchu, tumemzungumza sana sana.
Yeah.
Mimi leo siongei mengi, mimi nampongeza tu kwa kweli, sina cha kuongea. Yani nitakuwa narudia, lakini kikweli bidii yake tumeiona.
Okay.
Hongera pia kwa uongozi wake Diamond, wote ambao wanamshika mikono kwa kumfikisha hapa alipofika.
Yeah.
So hongera sana kwa Zuchu na timu yake nzima.
Nafikiri Zuchu sasa hivi kwa huu mwaka amekuwa ni kama ni face ya WCB. Yaani katika huu mwaka ameiwakilisha vizuri sana WCB. Ndio mwaka ambao ametambulishwa, na ukiangalia time yake tangu ametambulishwa hujafika mwaka bado. Lakini tayari ameshajitengenezea kijiji chake, fan base, ana followers zaidi ya milioni 1 Instagram, ana subscribers zaidi ya 600,000, kitu ambacho sio rahisi. Kuna wasanii wengi wamekuwa kwenye industry kwa miaka na miaka wameshindwa kukipata hicho.
Kazi kubwa sana.
Kwa hiyo hii inaleta picha kwamba ule msoto ambao amepitia miaka 4 anayosema alikuwa amekaa bench na talent yake ameikalia, amekuja kuletwa, hajataka kulaza damu. Njaa ameionyesha kweli kweli, na ndo matunda haya ambayo yanaonekana sasa hivi kwa kazi ambazo anazifanya kufika mbali. And trust me, huwezi, yani katika ngoma zote ambazo amezitoa Zuchu, ukiambiwa utafute wimbo gani unasema huu ni wa kawaida, wimbo mbaya, huwezi ukaona.
Namna.
Ametengeneza ngoma zote kali. Ametoa EP, haijatoa EP, I mean EP haijamalizika tayari kukaja kuna bonus, sijui kuna ngoma zingine zimekuja juu zimepanda panda nyingi hapo. Hajawapa muda mashabiki wake wa kupumzika.
Noma. Yeah.
Amewalisha hizo ngoma mpya back to back. Na juzi nilikuwa naangalia kuna interview moja anasema kwamba yeye ana ngoma ambazo anaweza akasema akatoa mpaka mwaka ukaisha ule mwaka 2021. So ana ngoma nyingi ambazo amerecord. Sifa nyingine ambayo nayo na tumekuwa tunamsifia kwa hiyo kwamba anaandika mwenyewe.
Yeah.
Imagine kama unaandika mwenyewe alafu ukatoa ngoma hizi nyingi zote zikawa kali, huo ni uwezo mwingine mkubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii wengi ambao wanaandika wenyewe wamekuwa na kazi kubwa sana kwenye kutofautisha nyimbo zao. Wengi utakuta ataenda labda nyimbo tatu ya nne utakuta no, mbona inafanana hiyo ile ile, lakini yeye ukimsikiliza unaona kuna mabadiliko, kesho amekuja hivi, kesho kaweka hiki hiki.
Yule yule.
Anashiriki katika masuala ya kuandika, though wanasema WCB wanasaidiana kuna baadhi ya vitu, kwa sababu tumeshuhudia the way ambavyo tulienda Kigoma kipindi kile, ndio kwa mara ya kwanza tumeona wakirecord ngoma kwa pamoja.
Yeah. Ka timu yani hivi.
Kuna timu yote inakuwepo pale, kuna mwingine hata sio msanii lakini anaweza kachangia wazo na likachukuliwa serious.
Yeah. Anakuwepo, yeah.
So hiyo ni advantage kubwa sana kwake, kwa sababu tayari amekuwa na wakongwe wa hii industry, yani watu ambao wanaimaster vizuri, wameimaster vizuri hii game na wanaielewa.
Yeah.
Kwa hiyo wamepata viongozi wazuri na wao wanamtreat kama malikia sasa hivi. Unajua Queen Darleen yeye mbaki kama ni legend tu, anaangalia dada mkuu, yeye mdogo wangu anapambana, anafanya vizuri, ananiwakilisha na vitu vingine.
Dada mkuu.
So macho yote ya wale madume wote wa WCB yapo katika kuhakikisha kwamba Zuchu ana ngoma, sidhani kama inakuwa ina ugumu sana kutia mawazo yao ama kumchangia lolote lile ili aweze kufanya kazi nzuri. So hii ni advantage kubwa sana ambayo yeye mwenyewe hajataka kuilazia damu, ameifanyia kazi kweli kweli kuhakikisha kwamba anatupa ama anawapa mashabiki wa muziki mzuri kile ambacho anakitarajia kutoka kwake. And of course, umesema tumesema mengi sana ya Zuchu mwaka huu.
I say.
Zuchu,
Yani.
anyway, she's the baddest.
Paka mi noma, noma, noma,
She's the best.
She's the best.
noma
Yeah.
And fact nyingine ni kwamba kile ambacho kimemfikisha Zuchu hapa alipo ni muziki tu yani.
sana. Yeah.
Yeah.
Hakuna mapenzi yoyote ambayo tumesikia kwa involved kwenye career yake.
Kuna.
Hakuna mwanaume yoyote ambaye amehusishwa naye, achilia mbali zile za sijui yuko na Diamond, ile picha ni zile typical Tetesi, uvumi, lakini amesurvive kwa ajili ya muziki peke yake, no drama.
No drama. Yes.
Unaona, sio kitu kidogo hicho. Lakini kingine ambacho mimi nampenda sana Zuchu, she's down to earth na ana adabu kwelikweli.
Yeah.
Mpaka kuna watu wakaniambia, "Ai, si Sky," maana mimi napenda kumpongeza mara nyingi, and pale pale right away nashukuru sana kaka Sky, unaona.
Yeah.
And mtu unapotoa pongezi na mtu akaishukuru pale pale, inatia moyo, inapenda yani, unaona.
Inatia moyo sana sana sana, yeah.
Kwa hiyo amekuwa na adabu mno na ana kila sababu by the way ya kushinda tuzo ya Breakthrough Act ya
Yeah.
Yeah, Afrima.
MTV Mama mwakani.
Yeah.
Okay.
So nawakumbusheni tena jamani, inabidi tumpigie kura ya kutosha Zuchu, kwa sababu hawa wanaoshindana nao kwenye hiki kipengele, ukifanya research sidhani kama kuna mtu amemfikia views zake,
Yeah.
Hakuna.
Hakuna, yeah.
hata wale ambao ni wa kitambo.
Yeah.
Unaona, I'm not sure by the way kama kuna Yemi labda inabidi nirudi, lakini wengi ambao wameanza naye kina Tems wale kina nani hawawezi fikia kabisa.
Yeah. Hawezi kugusa hiyo.
Sorry, nataka kuchanganya mambo. Mara nyingi nimemtaja Yemi wakati ametaja kwenye best female. Hapa ni wale wachanga peke yake, so niko sahihi.
Yeah.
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 Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akamefikia views alizonazo yeye kwa mwaka huu peke yake 2020. Kwa hiyo anastahili sana kuweza kushinda hii tuzo ya Breakthrough Act. Kwa hiyo tumpigie kura za kutosha sisi tunaompenda. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hata Diamond mwenyewe akiangalia investment ambayo ameiweka anasema hapa nimelamba dume kwa sababu naona mpunga niliyowekeza na unarudi.
Yeah. Kweli.
And trust me, kwa mtu ambaye anachukua mtu from nothing to somebody, trust me, inatia moyo zaidi kuliko hata pesa.
Yeah.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo naamini kabisa Diamond akikaa akifikiria huyu mtoto alikuwa tu amna mtu ambaye anamfahamu, lakini leo angalia alipomfikisha, yeye mwenyewe anajipongeza kwa uwekezaji aliofanya.
Ni kweli. Yeah.
And
Very true.
Yeah, sure.
now here we are, Zuchu huyu msanii amekuwa balaa kweli kweli.
Ah, noma, muda mfupi.
Imagine kuongoza wasanii ambao ni dada zake amewakuta kwenye industry, yuko kwenye top hapo, numbers hizo sio masiara, sio kitu cha kusema unaamka leo unakipata kesho.
Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho inabidi uwekeze jitihada, na naona kabisa yani amepata mashabiki ambao yani yeye amekuwa katika position ambayo hana ushindani tuseme.
Yeah.
Yani hakuna wale mashabiki ambao wanamchukia tu. Of course haters wao hawakosekani, ila kuna wale strong haters wale ambao kweli tupo kwa ajili ya kumkandamiza Zuchu asiende huko. Yani hajapata hiyo. Unaona yupo katika position fulani ambayo anashambuliwa mashambulizi ambayo of course hawezi kumwathiri sana. Kwa hiyo namuona kwa miaka hii ijayo, pengine mwaka 2021 tutegemee kumuona kwenye nominations za tuzo zingine kubwa kabisa duniani, kwa sababu huu mwaka umeanza vizuri tayari, mambo ya MTV ndio hivyo, Afrima pia, pengine mwakani usishangae kuona BET ikawa nominated. Naliona kabisa liko wazi kutokana na the way ambavyo ameperform vizuri sana huu mwaka. Mwaka wa kwanza, lakini umekuwa mwaka wa mafanikio makubwa sana kwake.
Ilikuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa msanii labda kwenye ngoma ukavaa labda nguo fulani mara nyingi au aina ya nywele, alafu mashabiki mtaani wakaipa jina ile nguo ama nywele.
Yeah. Kuna hizo hiyo mtani.
Nywele za Zuchu, nywele ya Zuchu ilianza
Nywele ya Zuchu.
Nywele Zuchu.
kuenea mtaani.
Okay.
Nywele ya Zuchu, nywele ya Zuchu. Wale wenye ile bidhaa Darling, wale watu wa nywele wale wakaona kabisa hapa hapa kuna haja ya umeona.
Eh. Oh, wakaona hapa kuna haja ya kuweka hela.
Kwa hiyo unaona kabisa kwa muda mfupi ameweza kuwa na matokeo chanya sana yani. Kwa hiyo mimi naona kabisa tukimpa miaka 3 mbele, 4, huyu Zuchu huyu atakuwa sio huyu.
Na uzuri shule ipo, kwa hiyo ile kimataifa na kubadilisha lugha haina shida kwake.
Yeah. Yeah. Anapasua tu.
Alafu mbali na hivyo, unajua nilikuwa nawaza, unajua kwa sisi watoto wa kiume, mwanaume ili ushine inabidi upambane sana. Ila mtoto wa kike iko hivyo. Yani yeye njia yake inaweza kuwa ni rahisi zaidi kuliko yeye mwanaume.
Yeah.
Yeah.
So tunakoelekea inaweza ikaja kufika huko. Ukienda WCB kwa numbers, akawa anafuata Diamond, yani kutoka Diamond akaja Zuchu. Naona kabisa hiyo kwa maana ya numbers, subscribers YouTube, views ambazo atakuwa anapata kwa
Ah, iko hivyo. Yeah. Yeah. Inakuja.
Yeah.
sababu tu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo competition kidogo sio kubwa sana kwake pale.
Okay.
I see that.
Na wanamchukulia kama ile mtoto wa mwisho afu wa kike, kwa hiyo lazima alelewe kama yai.
Yeah. Yeah.
So pongezi kubwa sana kwa Zuchu kwa kuwa msanii namba 1 wa kike Tanzania based on numbers, au
Yeah.
Of course.
sio? Maana hiyo ndo sio kwamba tumekaa si tumejiamria jamani, ni kutokana na Namba zake zinatisha kweli kweli, au sio?
Hazidanganyi.
Yeah.
Hongera sana kwake, lakini wengine pia ambao wameingia katika orodha hii.
Yeah.
Nani ambaye amekufurahisha? Kitu gani kimekusurprise? Tupia comment yako pia tuende sawa. Na tunarejea kwenye wanaume sasa. Hii ya wanawake imeisha. Chris alisema ladies first. So tunakuja kwa wanaume.
Yeah.
Kule kwenyewe pia kuna mpambano mkali sana. Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Hii ni recap kumalizia mwaka 2020.